Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darin, amin. Anasema ma ahraza alwalidu au alwaladu fahuwa li'asabatihi, yani kile alichokipata alichokikusanya mzazi au mtoto, yani baba au mtoto, fahuwa li'asabatihi, kwa sababu ya wasaba wake. Naam. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, natokana na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam hali yakuwa anasema, ma ahraza alwalidu, kile ambacho amekipata, yani imekuwa ni mustahiki mzazi, yani baba, au alwaladu, au mtoto, fahuwa liasabatihi man kana, ni kwa sababu ya wasaba wake, kwa namna kwa yule aliyekuwa. Manake vipi? Anasema kwanza, anasema rawahu Abu Daud wa Nasa'i wa Ibn Majah wa sahahu al-Madini wa Ibn Abd al-Barri rahimahumullah. Almuradu bi ihraz alwalidi au alwaladi, makusudio hii ihrazi, kuchukua, kukusanya, kupata kwa mzee yani baba, au alwaladi ya mtoto. Nini makusudio yake? Annama swara mustahaqqan lahuma, kwamba kile ambacho kimekuwa, annama, hakika kile ambacho swara mustahaqqan lahuma, kimeswiri kitu hicho, maana kimekuwa chenye kustahiki kwa wao hawa watu wawili, ima ule mzazi baba au mtoto, min alhuquqi, katika zile haki, fa innahu, hakika hicho kitu, yakunu lilasabati mirathan, huwa kwa sababu ya asaba, mirathan, kwa njia kurithi, amekipata kwa sababu ya kwamba yeye ni asaba, ikiwa baba au mtoto. Tupo? Wal hadith ndana Subul Salam anasema hadithi fi qissatun, kuna qissa, walafdhu, na lafdhi yake, fi sunani, katika sunan, vitabu vya hadithi vya sunan, anna Ri'aba ibn Hudhaifa, mtu huyo, tazawaja mra'atan, amemuoa mwanamke, fawaladat lahu thalathata ghilmatin, huyu mwanamke huyu aliolewa na huyu Ri'aba ibn Hudhaifa akamzalia huyu mumewe vijana watoto watatu wa kiume. Ghilmatin, watoto wadogo wa kike, ni wanawake hao. Famatat ummuhum, watoto fawaladat lahu thalathata ghilmatin, akapata watoto vijana watatu, sio kama wanaume wanawake, ni wanaume inaonyesha. Famatat, akafa. Nani alikufa? Ummuhum, mama yao huyo aliozaa hawa watoto watatu, Akafa huyu mama. Fawarithuha, watoto hawa ni wa kiume, unaona. Fawarithuha, wakamrithi yule mama yao. Ribaaha wa walaa mawaliha. Oh, hili neno nimesema nitafute nimesahau. Ribaaha wa walaa mawaliha. Hiyo nini neno ribaa?
Katika vitu walikuwa ameviacha huyo maiti. Wawalaa mawaliha, wawalaa mawaliha manake huyu mwanamke alikuwa na watumwa, sasa pia wakarithi ile wala, mafahamu ya wale watumwa. Kwa sasa wale watumwa ni wao wamrithi mama yao, sawa eh? Naam. Wakana Amr ibn al-As, alikuwa mwingine sahaba huyo Amr ibn al-As radhiallahu anhu, asabata baniha, yeye ndio asaba wa hawa watoto huyu mama, watoto watatu waliozaliwa, yeye ndio akawa asaba Amr ibn al-As. Tupo. Fa akhrajahum, akawatoa hawa, sijui alikuwa wapi, Madina wapi. Huyo Amr ibn al-As yeye alikwenda kuigomboa Misri, ili mradi akawatoa hawa watoto ila Sham, akawapeleka Sham. Famatu, hawa watoto wakafa. Faqadima Amr ibn al-As, akafika huyo Amr ibn al-As au akawasili. Wamata maula laha, wamata maula laha, hivyo hivyo wamata maula laha akafa maula wa yule mwanamke. Shafahamu maula yale wale watumwa wale inaitwa maula wale, sio? Akafa, sijui katoja mmoja tu alikufa, kaacha. Manake katika kitu alichokipata wale watoto wale mwanamke wamepata hiyo neno ile tulikuwa tulijui ribaaha na nini, wawalaa mawaliha, na kutawalia wale watumwa waliokuwa ule mama, sawa. Sasa katika wale watumwa wale mmoja sasa amekufa, ndio wamata maula laha, akafa maula mmoja katika wale mama. Wataraka malan, hii shanzelekea kinyume hapa. Anasema mata maula laha, akafa maula laha yule mwanamke. Inaonyesha yule mwanamke yule inaonyesha yule mwanamke kama mwanzo alikuwa ni mtumwa yule, akawachwa. Maula, bwana akimwacha mtumwa anaitwa maula, ule mtumwa ule akiwachwa pia anaitwa maula. Hii maula inazunguka huku na huku, kisha kuna kuitwa Mwenyezi Mungu maula, kisha kuna mtu maula kwa maana saidi, ndio hivyo kama said maula. Sasa hapa wamata maula laha inaonyesha yule mwanamke kama kwamba naye mwanzo alikuwa mtumwa akaachwa huru. Sasa alikuwepo yule bwana aliyomwacha huru. Mata maula laha, haijaelekea no, imenipelekea kinyume hadithi. Wakana Amr ibn al-As asabata baniha, yeye alikuwa ni asaba wale watoto wale mwanamke huyo Amr ibn al-As. Fa akhrajahum ila Sham, akawatoa kuwapeleka Sham. Famatu, wakafa. Faqadima Amr ibn al-As, akafika akawasili Amr ibn al-As. Wamata maula laha, akafa maula wake yule mwanamke. Yupi maula wake? Ikiwa yeye akafa maula wake. Hasa maula wake huyu inaonyesha huyu mwanamke pia pengine alikuwa na mtumwa alimwacha huru kabla kufa. Huyu mwanamke huyu alikuwa ana mtumwa akamwacha kabla yeye kufa. Wachana mbali wale ambao alikuwa nao wale watoto wakawarithi wale, huyu kawachwa huru. Wamata maula laha, akafa maula wake huyu mwanamke. Wataraka malan, yule kishachwa huru mama sasa kapata mali, akawacha mali. Fakhasamahu ikhwatuha ila Umar ibn al-Khattab.
Hawa yule mwanamke sasa pia aliyekufa aliwacha watoto yule mwanamke aliyekufa aliwacha watoto yule kawacha watoto wale watatu, ambao watoto wale ambaye Amr ibn al-As alikuwa ndo asaba wao. Maana Amr ibn al-As anawarithi walikuwa nje wa asaba wale watoto wale.
Kwa hiyo hapa inaonekana kwamba watoto walikuwa wa kike.
Watoto sio kike, watoto sio kike inaonyesha. Watoto sio kike. So ona hapa imekuja kusema fawarithuha, watoto wale watoto wale wakamrithi yule mama yao. Sawa? Fawarithuha si wa kike, wa kiume watoto. Sasa alafu akafika hapa akasema wakana Amr ibn al-As asabata baniha, alikuwa ndo asaba wa wale watoto wale mama wale. Watoto akamwambia watatu wale, yeye alikuwa asaba wao. Yaani hakuna mwingine isipokuwa yeye ndo anawarithi makini asaba. Sawa? Sasa fa kharajahum ila Sham, akawatoa kwa peleka Sham. Famatu, watoto wakafa. Sio kumbona nini? Faqadima Amr ibn al-As, akawasili Amr ibn al-As. Pakapo tuko pamoja. Wa mata maula laha, yule mwanamke baada ya kuwa kawacha wale watoto, kumbe alikuwa na maula wake amemwacha huru. Alikuwa na mtumwa akamiliki amwacha huru. Anaitwa maula yule mtumwa. Unafahamu eh? Anaitwa maula yule. Sasa wataraka malan, maadamu shaachwa huru, kajifanyia mambo yake kapata mali. Sasa alipokufa kawacha mali. Sawa? Fakhasamahu ikhwatuha, yule mwanamke alikuwa na ndugu zake wa kike, lakini alipokufa wale ndugu hawakuweza kurithi kwa sababu yule mwanamke na nini? Anabaniha, ana watoto wake wale kike ndio ambao ni asaba, ni ambao huyu Amr ibn al-As ndio asaba wao wale watoto. Umefahamu? Huyu mwanamke huyu alipokufa akaacha watoto wake hao wa kiume, hao ndio waliomrithi. Sasa huyu ndugu yake aliyetokea sasa hivi huyu hakuweza kumrithi yule ndugu yake yule mama aliyokufa, kwa sababu yule mama kaacha watoto wa kiume. Sawa? Hakupata huyu mama. Sasa hapa ndio tumefika hapa, ndio anasema fakhasamahu ikhwatuha ila Umar ibn Khattab. Ndugu ana ndugu zake wa kiume, sio wa kike. Ikhwatuha, yule mwanamke yule alikuwa mama yao wale watoto yule alikuwa na ndugu zake, ikhwatuha sio akhawatuha, ikhwatuha ndugu zake wa kiume, ana ndugu zake wa kiume. Wakagombana na Amr ibn al-As ila Umar ibn al-Khattab, wakapelekana kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Wale ndugu yule mama ambao mwanzo alipokufa yule mama, wale ndugu hawakurithi. Kwa sababu gani? Yule mama akaacha watoto wa kiume. Tupo. Sasa huyu mama alikuwa na maula wake, mtumwa alikuwa kama huru. Yule mtumwa yule akawa na mali alipokufa, ndio anaitwa maula la maula huyu mwanamke. Alipokufa huyu, ikiwa hana wa kumrithi, ile ihsani ya yule bwana aliyoacha huru anamrithi, ndio wala inaitwa hiyo. Ana katika faida za yule mutika aliyoacha huru, akimwacha huru mtumwa wake, ikija kafu yule mtumwa hana kumrithi, yule sayyidi mutik anamrithi yule, ndio anaitwa maula. Sawa? Au alikuwa mwanamke yule, imefika wakati anataka kuolewa, hakuna wali wake yote katika maasaba nani, huyu mutik bwana sayyidi huyu anakuwa anamwezesha, anasimama kama makamu ya wali. Sasa hapa huyu mwanamke mwenye wale watoto aliyekufa akaacha watoto wake, hawa ndugu zake hawa hakuweza kumrithi pale. Kwa sababu gani? Aliwacha watoto wa kiume, watoto wa kiume moja kwa moja wanawapinga wote, hawawezi kumpinga mama na baba basi na mtoto. Hao ndio watoto tu daraja yao, na hawawezi kumpinga kama mume au mke. Sasa watoto hawa wakamrithi ile mama yao. Walipomrithi mama yao, hawa watoto, huyu Amr ibn al-As yeye ni asaba wao, akiwa anawarithi kwa njia ya saba, lakini hajatajwa sijui kuhusiana kwa njia gani, ima sijui ni watoto itakuwa wa ndugu yake au wa ami yake, lakini ndio kwa njia ya saba kurithiana kwa njia kama hizo, kama hivyo. Sasa yule mwanamke alipokuwa kaacha watoto wake hawa watatu, kumbe yule mwanamke alikuwa na ndugu zake wanaume. Alipokufa wale ndugu hakuweza kurithi kwa sababu yule mama kaacha watoto wa kiume, ni maasaba moja kwa moja mahujubu hawa ndugu wasirithi. Sasa kumbe yule mwanamke kaliwacha mtumwa huru, yule mtumwa akajipatia mali akafa. Mtumwa yule hana yoyote wa kumrithi. Alipokuwa hana yoyote wa kumrithi, sasa wamejitokeza ndugu wa yule mama yule, Kafa mwanzo huyu ndugu yetu hatujapata chochote. Sasa huyu aliyemwacha huru pia hatupate kitu, na wale watoto wamekufa. Basi wakaona tushapata nguvu sisi. Akatokea Amr ambao ndio asaba wa wale watoto hawa, wakagombana na Amr moja kwa moja, wakaenda kupelekana kwa Sayyidina Umar bin Khattab. Tupo eh? Wakapelekana kwa Sayyidina Umar bin Khattab, ndio fakhasamahu ikhwatuha ila Umar bin Khattab, wale ndugu wale mwanamke wakagombana naye Amr ibn Al-As mpaka Sayyidina Umar bin Khattab. Waqala Umar, Sayyidina Umar akasema, qala Rasulullah sallam, fatwa inatoka moja kwa moja, ambia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam amesema, ma ahratha, hadithi ndio asili yake, ma ahratha alwalidu au alwaladu fahuwa liasabatihi man kan, kila alichokichukua mafahamu ni mzazi au mtoto, fahuwa liasabati, ni kwa sababu ya uasaba wake, man kana, kwa aliyekuwepo. Maana kama wale watoto wamekufa mama yao, wao wamemrithi mama yao kwa sababu wao ndio maasaba, sawa eh? Ndio hii manake. Hasa hapa ilipokuwa wale na asaba wa hawa watoto ni Amr ibn al-As. Ugomvi ulipokwenda, ina maana Sayyidina Umar akaamua kwa hadithi ya Mtume sallam, wale ndugu wale mwanamke wao hawana kitu pale, ndo maana yake kitu hichi kitarudi kwa nani? Kwa Amr ibn al-As, kwa ndugu wa nani? Yule mwanamke yule. Sababu maana akatoa dalili tu basi, akatoa dalili kutokana na hadithi ile ya mwanzo tuliosoma, ahrasa alwalidu au alwaladu fa huwa liasabatihi. Sasa hawa akasema wal hadithu, alafu akasema qala Rasulullah sallam ma ahraza, akataja ile hadithi, alafu haditha akataja, maanake hadithi isome mpaka mwisho, maanake alhaditha, maanake hadithi isome mpaka mwisho. Qala fakataba lahu kitaban, akamwandikia barua, fi ndani ya barua hiyo shahadatu Abdurrahman ibn Auf. Stani Sayyidina Umar akamwandikia Amr ibn al-As, mafahamu eh? Fakataba lahu, akamwandikia barua, fihi ndani ya barua ile shahadatu Abdurrahman ibn Auf wa Zaid ibn Thabit wa rajulin akhar. Wal hadith, na hadithi dalilu ni dalili ala anna alwalaa la yurathu, wala hii hairithiwi. Mafahamu eh? Si wale muona yule ndugu yake, ndugu yao yule amekufa na alikuwa na mwacho huru wake, sio? Sasa nataka kuitumia ile nafasi ya wala, wale ndugu wale, wala hairithiwi. Sijui hadithi maneno mazito, wala hairithiwi. Bwana kafa, mafahamu? Wewe mlikuwa umemiliki mtumwa ukamwacha huru, ule mtumwa ule akifa wewe unamrithi, au kama hana kumrithi, lakini au umefika wakati unataka kumwozesha, hakuna mtu wake yote katika mawali wanaostahili kumwozesha, uko wewe bwana ulimwacha huru, utasimama. Sasa wewe ukifa, watoto wako na kurithi hawairithi ile wala. Ndio hali utokea hapa. Wale kuna subiri sanamu ikiwa wamenifuata haya maneno katika hadithi itakuwa shafahamu. Walikuwa wanasikiza juu juu, walikuwa yuko makini kasikiliza, ndio pia kafahamu. Lakini hapa kwa maana hii hadithi iko ndani ya sherehe, wala hairithiwi. Hawa wanawake wale mwanamke walijitokeza, walitaka kurithi kwa njia wala hawa. Mafahamu eh? Kwa sababu yule ndugu yake, hawa ndugu sio wanawake, hawa ndugu hawa. Kila wakati na mimi nafanya wanawake, hawa ndugu hawa walitaka kumrithi ndugu yao wala. Kwa sababu ndugu yao alimwacha huru mtumwa. Ule mtumwa akafanya kazi akapata kipato, alipokufa hana wa kumrithi. Kama angelikuwa yuko yule bwana aliyomwacha huru, yule angerithi. Sasa yule hayupo, naye ndio alikuwa yule mwanamke mama wale watoto. Yule mama yule alikuwa na watoto wake, na watoto wake wamekufa. Alipokufa alorithi kwa saba ni Amr ibn al-As. Pakabaki Amr ibn al-As na ndugu wa yule mwanamke mama wale watoto. Akafa maula wa huyu mwanamke alikufa mwenye watoto. Sasa pakatokea utesi hapo baina hawa ndugu wa yule mwanamke. Hawa ndugu wana hasira kwanza, pale mwanzo amekufa ndugu yao hajarithi, walikuwa wanaume wale watoto wale mwanamke, wakawahujubu hawa ndugu. Sasa akafa maula na wale watoto hapo hawa ndugu, na hapa pia takosa hii, nataka kurithi kwa njia wala, akaambiwa amrithi pia, wala hairithiwi. Ikarudi tena kule kule kwa Amr ibn al-As. Tuko jamani? Haya, mimi tena sina uwezo wa kufungua akili, lakini ndio hivi zilivyo.
Haya, ndio akasema alhadithu dalilun ala anna alwalaa la yurathu, ni dalili kwamba hii wala hii hairithiwi. Akishaondoka ule muhusika wa ile wala, basi watu wake hawezi kuirithi ile wala. Sawa eh? Wewe ulikuwa una mtumwa ukamwacha huru, ule mtumwa ule akija kafa hana kumrithi. Wewe bwana ulimwacha huru kwa ile ihsani yako ukamwacha huru, Mwenyezi Mungu anajalia ile mali yake inarudi kwako, kama hana kumrithi inarudi kwako.
Mdogo.
Naam,
Amru wale walikuwa watoto walikuwa bado mdogo.
ndio hatujajua, inaweza kuwa ni watoto wa ndugu yake au watoto wa ami yake, inaweza kuwa ameingia kwa njia hiyo, ndio maana kaasaba. Umefahamu eh? Na iko njia nyingine pia, pengine labda kwa mababu au wale wazee wao watoto bin ammi, inawezekana. Haya, tunaendelea.
Sasa tunakuja tena mimi hapa kama tulivyozungumza, huyu Rabai alikuwa yeye ni mwanaume, lakini huyu Rabai huyu alikuwa ni Raai Riaba, alikuwa ni mwanaume na huyu Asi alikuwa ni mwanaume.
Nani? Riaba.
Kwa hiyo kama alivyosema Asi alikuwa ni baba yake mdogo Amru ibn al-As, Amru ibn al-As walikuwa hawa ni mtu na ndugu yake, hawa walikuwa ni mtu na ndugu yake.
Na nani? Na nani unasema? Amru mwanamume. Huyu inawezekana hawa mtu na ndugu yake au watoto bin ammi.
Sasa kama alikuwa ni mtu na ndugu yake watoto wa binamu, na hapa kumesimama watoto watatu wanaume, watarithi hawa au maami wakati watoto wanaume wapo,
Ala, hatarithi hawa, huyu amekuja kurithi na watoto wamekufa. Hujasikia hadithi?
eh?
Hawa watoto wamekufa.
Wote wamekufa na wao eh?
Ukiona tumesema famatu, hawa watoto Amru ibn As baada ya kuona kwamba mzee wao amekufa aliwatoa akapeleka.
Kuna famatati ummuhu, kuna famatati ummuhu.
Naam. Sikiliza bwana. Nakuletea pahala ambapo uone kama watoto wamekufa. Sawa?
Haya.
Isikilize. Anasema wakana Amr ibn al-As asabata baniha, baada ya kufa yule mwanamke, huyo Amr ibn al-As alikuwa ndo asaba wa wale watoto ule mama aliyekufa. Asaba wao. Lau watakufa na watoto, Amri yeye ni asaba, atakuwa na arithi wale. Tuko mpaka hapo? Alafu akasema fa akhrajahum ila Sham. Amr akawatoa watoto, nusu sijui walikuwa wadogo, akawapeleka Sham. Sawa? Famatu, wakafa wale watoto wote. Sawa? Sasa ndio asaba wao akawarithi. Naam. Sasa hadithi tuliyosoma mwanzo hii kwenye matni anasema fi kul hadith anna alwalaa la yurath wa fi dhalika khilaf, walaa hairithiwi. Na tumesoma hadithi hii ndani ya kitabu al-Buyui, hadithi za mwanzo mwanzo, katika hadithi ambayo ilikuwa imechakachuliwa wewe ina maneno mengi hadithi hii. Umefahamu? Nafikiri na hadithi ya Mwana Aisha, jamaa akataka kumpokonya ile walaa yake ile. Umefahamu? Kuna hadithi ya Mwana Aisha tumesoma kule. Watu warudi kwenye kitabu al-Bay mwanzo mwanzo iko hadithi hii. Qala al-Mawardi, mwanachuoni katika dhehebu la Imam Shafi, Mawardi rahimahullah, min ash-Shafi'iyya, in lam yakun asaba nasabun wala dhu fardhin yastawibu bi fardhihi jami'a tarika kanat at-tarikatu aw ma baqiya minha ba'da al-fardhi dhil fardhi lil maula. Ikiwa yule alikufa hakuna asaba wake wa nasabu wala kuna mwenye fungu ambaye fungu lile wakamaliza yale mali yaliyoachwa na yule maiti, umefahamu eh? Ndio yastahibu bifardhi jamii tarika, tarika yote kama yale mafungu yamemaliza ile tarika. Kuna wakati wale mafungu wanaimaliza ile tarika, huyu anachukua hiki fungu hichi, inakuwa hakuna kitu. Kuna baadhi ya maasaba wengine inafika pahala wanakuwa nakosa, lakini si mtoto wala si baba. Maasaba wengine umefahamu eh? Wakiwa kwenye mafungu wanachukua mafungu yao, wale mwenye sababu anaambia leo lia tu basi, pati kitu asabu ambao wakupata na kupata kitu. Sasa ndio hapa ikitokea hiyo kana tarika tu, basi itakuwa ni tarika iko hawapo wale masabu wanasabu, wala hakuna wale wenye mafungu wakaweza kuimaliza tarika yote. Ndio anasema basi kana tarika tu itakuwa ile tarika au ma baqiya minha, au ile iliyobakia katika tarika, pengine mafungu amechukua lakini kumebaki kitu kidogo. Baada fardhi dhil fardhi, baada lile fungu la mwenye fungu, kila mwenye fungu achukua fungu lake, kilichobakia au ile tarika yote itakuwa nani? Lil maula, ya yule bwana aliyoacha huru mtumwa wake. Mfahamu eh? Yule kufa mgeni ndo alikuwa mtumwa mwanzo, akasema huru, akafa, hakumbe hana asaba wala hana mwenye fungu, au alikuwa kwa mwenye fungu akachukua mafungu yake ikabaki bado maneno mali, itakwenda kwa nani? Lil maula, yule bwana aliyomwacha huru. Hadithi hii inatufahamisha hivyo eh? Yataqaddamu bihi ala dhawil arhami min almutaakhirina, Huyu maula atatangulia kuliko dhawil arham ambao wamekalia nyuma. Tumesoma kule hadithi kuna dhawil arham na wao wanarithi eh? Kwa hivyo maula huyu anatangulia kurithi. Illa ma ruya an Umar wa Ibn Mas'ud, ila kilichopokewa kutoka kwa Umar ibn Khattab na Abdullah bin Mas'ud wa Ibn Abbas wa Muadh ibn Jabal radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu aliradhi, annahum, wao hawa kuna khilafu, qaddamu dhawil arham ala almawali, wamesema hapana bwana, hapa watarithi wale dhawil arham. Dhawil arham wale tuliosoma nyuma kule, na kwenye mirathi ndio ukisoma utafahamu kwa uzuri zaidi. Hawa watatangulizwa kuliko yule bwana aliyomwacha huru yule mtumwa wake. Sawa eh? Masala na khilafu haya. Qal, akasema, qala hii kasema nini? Mawardi eh. Fa in lam yakun maulan fa'asabatu, fa in lam yakun maula fa'asabatu al-maula. Iko haya, ule maula hayupo sasa, sawa. Ule bwana alikufa, ule maiti alikufa, alikuwa na mwacha huru wake, bwana wake. Alipokufa kumbe bwana kishatangulia mwanzo, hayupo ule bwana. Sasa fa'asabatu al-maula, maasaba wake yule bwana yule aliyemwacha yule mtumwa. Maana bwana alikuwa na mtumwa wake kamwacha huru, kisha akatangulia bwana kufa. Ule mtumwa wake alikuwa huru, alipokufa hana kumrithi, hakuna asaba wala kuna mwenye mfungo. Sasa itarudi hisani kule kule kwa ule maula yule. Je, wako maasaba wake? Wapo. Ndio atamrithi huyu mtumwa. Tupo eh? Yakumuna fil mirathi maqama al-maula, watasimama kwenye mirathi maqama yule maula. Intaha. Qala Sanani, Sanani mwenye Subul Salam rahimahullah naye amesema watadhharu faidatu khilaf fima idha ataka rajulun abdan, itadhihiri faida ya khilafu. Maneno bwana hayo pia nikikwambia ni yatakuwa yatachukua wakati. Tuingie kwenye hadithi ya pili. Haya, wa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, hadithi ilikuwa radhiyallahu ta'ala anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi na babake. Qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, alwala'u luhmatun ka luhmatin nasabi. Ha, alwala'u luhmatun ka luhmatin nasabi. Hii wala hii ni luhma, tumesoma nyuma kule. La yubahu wala yuhab, haiuzwi wala haitolewi hiba. Kama nasabu unaweza ukaitoa hiba, ukaitoa ukamuuzia mtu. Lakini kuna watu wamefanya hivyo, wametoa mshiko kwenye mambo ya nasabu. Hatusemi wapi. Watu wale walikuwa wakisimamia majimbo wale, mtu anakwenda anamwambia mimi Al-Harithi, baada ya kushatoa lakini basha. Sasa anaandikiwa watu Al-Harithi. Mama mwingine anakwenda anambia mimi bwana nani Al-Miskiri, andiko Al-Miskiri. Yule anayethibitisha anapokea bahasha. Unafahamu eh? Nasabu haiuzi bwana. Wao wafanya magendo tu basi. Lakini nasabu haiwezekani kuiuza. Ndio hii. Basi na wala pia haiwezekani kuifanyia mpango huu. Kwa watu mimi nimemtawala, nimemiliki mtu mmoja, nimemwacha huru. Sasa mimi na haki huyu juu mwacha wangu huru huyu. Mimi kifa huyu, yeye akifa mimi naweza nikamrithi kama hakuna yote, kama tunavyojua, au sio? Au nikamwezesha sasa mimi hii haki nakupa wewe mwanangu, au namrithisha huyu, au namuuzia huyu, au nampa hiba, haiwezekani. Mpango hauna kurithisha wala kuuza, kuuza wala kutolewa hiba. Umefahamu eh? Ndio anasema alwala'u luhmatun ka luhmatin nasabi la yubau wala yuhab, haiuzwi wala itolewe hiba. Kama hivyo kwa nasabu huwezi kuiuza wala kuitoa hiba, basi na hii wala ndio hivyo hivyo, imekuwa na sambamba na nasabu. Tupo walilulamai, na wana hawa wanazuoni nini, kalamun kathiru, maneno mengi, fi turukil hadith, katika hizi njia za hadithi hii, wasihati hii, na kusihi kwake, wa adami, na kukosekana kusihi kwake. Wana maneno mengi wamezungumza hadithi hii. Waqad taqaddama fi kitab al-bay, pia hadithi hii ipo katika kitabu al-bay, ukirudi kule utaiona. Wadalla ala anna alwala la yuktasabu bay wala hiba, imejulisha kwamba hii wala haiwezekani kupatikana ikachumwa mtu kwa njia asema mimi naimiliki kwa bei au mimi nimepewa hiba hii, wala haipatikani kwa mpango. Sawa.
Wa yuqasu alaihima, na hukisiwa jua hii bei na hiba, sairu tamlikat, kumiliki namna nyingine yote zilizobakia, minan nadhiri, kwa njia nadhiri, wal wasia na wasia, li'annahu qad ja'alahu kan nasabi, sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kaijalia kama nasabu au Mtume sana kwenye sheria. Wanasabu la yuntaqalu bi'iwadhin, nasabu haiwezekani kuhamishwa kwa sababu badali katolewa. Chukua nyumba hii nasabu yako nipe mimi, haiendi mpango. Wala bighairi wadh, wala basi na iwadh, nasabu haitoki. Tayib, ndio kwenye Ibana anasema qad taqaddama al-kalamu ala hadha al-hadithi fi kitab al-buyui wa ma yata'allaqu minhu bil faraidi madha fi alladhi qablahu, na pia alokambatana na faraid amepita huko nyuma kaeleza mabwana. Wa Nabi Qilaba, hadithi inatokana na Nabii Qilaba, an Anas, inatokana Anas radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwele radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, afradhukum, so afardhukum, afradhukum, sawa, ayo maandiko afardhukum, naam, afradhukum. Hii kitabu hii ndani ya imeandikwa afardhukum afradhukum, mafahamu chapa tu hizo. Aliye hodari wenu zaidi kwa mirathi ndio faraidh inaitwa Zaid ibn Thabit. Huyu Zaid bin Thabit huyu ndio mjuzi katika maswahaba ridwanullah alaihim, mjuzi wa mirathi ni huyu Zaid bin Thabit. Na katika maswahaba kuna Zaid bin Thabit na kuna Zaid ibn Haritha. Huyu Zaid bin Haritha ni babake Usama, ndio alikuwa vipenzi vya Mtume sallam. Na huyu Zaid bin Haritha ndio aliotajwa na Qur'ani pekee yake katika maswahaba, katika maswahaba ridwanullah. Falamma qadha Zaid minha watara zawajnakaha, ndio Zaid yule bin Haritha, so Zaid huyu bin Thabit. Huyu Zaid bin Thabit huyu yeye huyu ni bingwa katika fani ya mirathi. Mtume sallam amemsifu huyu. Afradukum Zaid bin Thabit, akhrajahu Ahmad wal arba'atu siwa Daud, siwa Abi Daud wa An-Nasa'i, Ibn Majah, Sahih Tirmidhi wa Ibn Hibban wal Hakim wa illa bil irsal. Wote wamepokea hadithi hii isipokuwa huyo Abi Daud rahmatullah alayhim. Wa illa bil irsal, hadithi imetoa illa kwamba ni mursal. Hadithi mursal ni ile ambayo kaanguka sahaba katika wapokezi juu juu. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah qala Rasulullah sallam afradukum Zaid ibn Thabit, anasema wa hadha alladhi dhukira qit'atu min alhadithi, hii kipande kusema afradukum Zaid, hii ni kipande katika kipande cha hadithi, kipande katika hadithi ambayo tawilu ndefu, fihi ndani hadithi hiyo dhikru sab'ati min as-sahaba, wametajwa maswahaba saba wametajwa ndani yake. Na kitabu kingine kitabu cha Sheria Ibn Maram kinaitwa Al-Badru Tamam, amu kataja anasema hadithi yenyewe wal hadithu bitamami arham ummati bi ummati Abu Bakr. Mtume sallam anasema aliye mwenye huruma zaidi kwa umma wangu, arhamu bi ummati, alikuwa na huruma zaidi kwa umma wangu, bi ummati, kwa umma wangu, mwenye huruma zaidi kwa umma wangu, bi ummati, kwa umma wangu, Abu Bakar ni Abu Bakar. Yani Abu Bakar Siddiq kasifiwa na Mtume sana kwamba yeye ndiye ana huruma mno na umma huu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Daraja kubwa akapata Sayyidina Abu Bakar. Alafu akataja wa ashadduhum fi amri llahi, na mkali wao mno katika amri ya Mwenyezi Mungu Umar na Umar. Atajwa watu watatu, kila mmoja watu watano, watu saba, kila mmoja ana sifa yake. Mwenye huruma mno katika umma wangu ni Abu Bakar Siddiq, na alikuwa mkali mno katika jambo la fi amri llahi, katika amri ya Mwenyezi Mungu, jambo la Mwenyezi Mungu, yani dini hii ya Mwenyezi Mungu, Umar na Sayyidina Umar. Sayyidina Umar maskhara katika dini ya Mungu. Watatu, wa asdaquhum hayaan Uthman, na mkweli wao mno kwa haya ni Uthman ibn Affan, mwenye haya nyingi Uthman ibn Affan. Wa a'lamuhum bil halali wal harami Muadh bin Jabal, wanne huyo, mna mtambuzi wao mno, mjuzi wao mno, anayejua halali na haram ni nani? Muadh bin Jabal, wanne huyo. Wa afradhuhum, na aliye bingwa wao zaidi wa faraidhi hii mirathi Zaid ibn Thabit, huyu Zaid bin Thabit watano. Wa qara'uhum likitabillahi ta'ala Ubay ibn Ka'b, na aliye msomaji mzuri zaidi Aliyehifadhi zaidi Qur'ani. Mfahamu eh? Aliyehifadhi Qur'ani zaidi na msomaji mzuri zaidi ni Ubay bin Ka'b, ambaye yeye mwenyewe Sayyidina Umar kamchagua huyu asalishe tarehe. Sayyidina Umar bin Khattab alimchagua huyu anasalisha tarehe Ubay bin Ka'b. Wangapi wa sita? Walikulli ummatin aminun, kila umma kuna mtu ndani aliyemwaminifu amin. Haya, amini wa umma huu wa Mtume sallam nani? Wa aminu ummati wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, katika bashiri wa pepo 10 yumo. Mfahamu eh? Na wale watangulia kule Sayyidina Bakar, Sayyidina Umar pia wametangulia mabashiri wa pepo wale. Asija kasikia hao walikuwa wanaona naona hajamtaja tena Sayyidina Bakar bashiri wa pepo leo. Kwa hivyo hawamo bashiriwa Sayyidina Bakar, Sayyidina Umar na huyo Amir ibn Jarrah anaitwa Abu Ubaida. Sawa? Na Sayyidina Uthmani pia au tubashiri wa pepo. Sayyidina Ali hapa hajatajwa Sayyidina Ali hapa. Sawa? Hawa ndio watu saba aliwataja kwenye hadithi moja Mtume sana ndio akataja, imetajwa katika hadithi ilikuwa tawili ndefu Watu saba kila mmoja akapewa na sifa yake. Nzuri kujua hadithi. Kaitaja huko ndani ya kitabu Sherehe ya Bulugh Maram yetu Al-Badru Tamami. Akhrajahu Tayalisi wa Ahmad wa Tirmidhi qala hasan sahih wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban والصحيح والحاكم في صحيحه والحاكم وابو نعيم في الحلية والبيهقي والضياء عن أنس. ومن حديث أبي سعيد أرحم هذه الأمة بها أبو بكر وأقواهم في دين الله عمر وأفرادهم زيد بن ثابت وأقضاهم على علي بن أبي طالب. Hapa maana alikuwa hakimu zaidi wa kujua kuhukumu ni Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali alikuwa mkali kweli kweli kwa kuhukumu. Hata safari moja imekuja kazi nzito nyingi, kazi hukumu, kamsaidia sana Sayyidina Umar. Sayyidina Umar na yeye mwenyewe anasema laula Ali la halaka Umar. Maana lao sio Ali basi Umar angehiliki. Mwanamke huyo mmoja akachukua mayai ute ule akautia kwenye suruali yake ya ndani, chupi yake. Alafu akaja kwa Sayyidina Umar akamwambia huyu jamaa mimi kanibaka. Kanibaka huyo. Sayyidina Umar moja kwa moja akamshika mti mijeledi. Sayyidina Ali anambia hapana. Mhakikisha vipi kama akaja huyu sijui kasema, ambia hapana. Ambaye leteni kuni, zikaletwa kuni, zikawekwa pale kwa moto. Leteni chombo, sufuria au kifurampeni au nini, kiwekwa pale. Kachukuliwa ile chupi kwa nguro ile. Ndio anasema ndo mania yani. Yakatiwa pale. Mara inaonekana anafanya kiwanda. Mania anafanya kiwanda eh. Wenzetu wanao wasema kimanda. Kimanda hicho wanasema kimanda hicho kiao. Unafahamu? Akamgeukia Sayyidina Umar, anambia haya unaona bwana. Asema ni bwana. Hili ni yai bwana. Sayyidina Umar akaona Allah akbar. Haya mambo makubwa. Akili yake haipo kabisa huko. Tazama ilivyochukuliwa. Yaani alikuwa na akili kali kweli kweli huyu bwana Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum. Basi hii ndio hapa hadithi hii nimemtajia wa aqradhuhum Ali, alikuwa ndio wa nini wa nini imeandikwa wa aqdahum Ali, anayejua kuhukumu sasa ni Ali ibn Abi Talib. Wa asdaquhum hayaan Uthman ibn Affan, wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida ibn Jarrah, wa qarahum li kitabillahi Ubay ibn Ka'b, wa Abu Huraira wi'a'u min al-ilmi. Imeendelea na Abu Huraira ndio chombo elimu yote, manake kama ndio hadithi nyingi si zake Abu Huraira, lakini wako walikuwa wamehifadhi. Wa Salmanu alimun la yudraku, na Salmani pia ni mwanachuoni ambaye hapatikani. Wa Muadh bin Jabal alamu nasi bihalalillahi wa harami, hivyo hivyo yani mtambuzi wa kujua halali na haram. Wama adallat al-khadra'u wala qallat al-ghabra'u min dhi lahjati asdaqu min Abi Dharr. Sijui haikufunika miti ile khadra ya kijani, wala aqallat al-ghabra, mavumbi yale kutupa pahala, sijui min dhi lahaja asdaki, sijui ni maneno yamkusudia min dhi lahjati asdaki, kwa mtu mwenye lahaja, matamko ambayo ya ukweli mno, min Abi Dharr, kuliko huyo Abi Dharr. Ndubu bijunada. Hadithi hiyo nyingine imekuja hivyo watu hao. Akhraj Ibn Majah wa Samuwaihi wal Uqaili wa Ibn al-Anbari fi al-Masahif wa Ibn Asakir wa rawa al-Hakim minhu Abu Huraira wa Aulim kadha saqa al-hadithi Suyuti fi Jami al-Kabir. Hadithi zote ziko sahihi. Kwa hivyo hii ndio Habari ya hadithi hii. Alafu akasema qad awrada al-musannif hadha al-hadith, mtunzi al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani kileta hadithi hii anasema liushira ila pate kwa sheria ila anna tarjiha fi masaili faraidhi, kwamba kutilia nguvu katika masala ya faraidhi yakunu liqauli Zaidin, huwa Zaidi kwa kufuatwa kauli ya huyu Zaidi, kwa sababu yeye ndiye mtambuzi wa hii fani ya mirathi. Ndio akataja hadithi hapa, idha khalafahu ghairu, pindi akija kumkhalifu mtu yote akakhalifiana na huyu Zaidi, basi kauli itakayoshikwa ni ya Zaidi, kwa sababu yeye ndio bingwa wa fani hii. Sawa eh? Li shahadati nabii sallallahu alaihi wasallam lahu bidhalika, kwa ushahidi wa mtume mwenyewe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwa hilo kwamba mtume mwenyewe kampitisha huyu ndiye bingwa wa mirathi Zaid radiyallahu anhum. Wa kana Shafi'i, al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu, wa jamaatu min fuqaha, na kundi katika mafuqaha rahmatullah alaihim, kad ikhtaru dhalika, wamechagua hivyo hivyo. Likitokea pala mzozo wa mirathi kuna kauli ya Zaid, basi wanashika kauli ya Zaid, wengine wote wanakuwa pembeni. Sawa eh? Fayatamiduna qawla Zaid, wanaitegemea kauli ya Zaid radhiallahu anhu, wa urajihuna, na wanaitilia nguvu ala ghairi, kwa mwingine, fil faraid, katika faraid. Lakini nabaha al-Hafidh, amezindua huyu nabaha al-Hafidh, al-Hafidh Ibn Hajar amezindua ala anna al-hadith, kwamba hadithi kad ikhtalafa al-huffadhi fi thubuti waslihi, mahufadhi wamekhtalifiana hadithi hii katika kwamba hadithi mausul wamekhtalifiana. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Mlango wa mbele unakuja babul wasaya inshallah taala.